Mpaka sasa klabu ya Yanga imeenda kugonga hodi katika klabu ya TP Mazembe kwa usajili wa Philippe Kinzumbi, japokuwa haiwezi kuwa rahisi na haitokuwa rahisi katika tu kumsajili Philippe Kinzumbi ambaye sasa hivi amekuwa ni kinara, lakini pia na mchezaji bora. Bila shaka kwa wale ambao wanafuatilia soka la kiujumla la Afrika, haswa kwa vipaji vya DRC Congo, basi Philippe Kinzumbi ni moja ya mchezaji ambaye ana kasi kubwa sana, ana pesi nzuri, lakini ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa kwa klabu Yanga tena, kama tunavyojua kabisa, kwa TP Mazembe na timu ya AS Vita zimekuwa zikitengeneza urafiki mzuri sana na klabu ya Yanga katika kupeana wachezaji. Sasa sidhani kama inaweza ikawa rahisi kwa Kinzumbi, japokuwa tunafahamu kwa baadhi ya wachezaji ambao walisha kutoka TP Mazembe na kuja kwenye klabu Yanga na ikawa ni rahisi tu, lakini kwa Kinzumbi mpaka muda huu ni kwamba uongozi wa klabu Yanga ambao umeweza kujumuisha baadhi ya viongozi ambao wamejaribu kufanya connection na interception ya mawasiliano kwa uongozi wa TP Mazembe ili mradi kufanya makubaliano na kuliweka ile swala katika meza ili mradi wajue ofa inayotakiwa. Japokuwa ni kwamba tetesi zilizopo ni kwamba TP Mazembe kwa sasa hivi hawako tayari kutoa ofa ya aina yoyote kwa timu, lakini wanavyosema na wanavyodai ni kwamba kwa msimu utakaokuja, yani achana na huu ambao tunausubiri hapa, lakini naweza kusema kwamba ni kwa mwakani ambao utakuwa ni mwaka 2025, basi huenda kwa Kinzumbi akawa yuko huru na klabu zingine kuweza kuleta ofa zao ili mradi waweze kumsajili. Lakini katika mwaka huu ni kwamba bado still wana shida naye, lakini pia bado wana msaada naye, na kiuhalisia amekuwa ni mchezaji tegemezi katika klabu ya TP Mazembe ambayo kwa sasa hivi inazidi kutengenezwa vizuri ili mradi iweze kurejea katika ubora wake. Kwa hiyo mpaka muda huu ni kwamba tayari zile connection za mawasiliano kwa viongozi wa Yanga na viongozi wa TP Mazembe wanajaribu kuweza kuishawishi, na hapa ni swala tu la GSM kuweza kuvunja kibubu, lakini pia na kuamua maamuzi magumu ili mradi tu kuweza kunasa saini ya mchezaji Philippe Kinzumbi ambaye ikiwalisia kama endapo kutokana na makubaliano mazuri atapoweza kufika kwenye klabu Yanga, basi bila shaka Yanga kadri siku zinazidi kwenda itakuwa ni timu ambayo haina stresi wala haina joto joto la kufanya ukawa mshabiki ambaye labda pengine unavuja jasho, lakini kiuhalisia ni kwamba utakuwa na furaha wa muda wote kabisa. Sasa cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni kuhusiana na usajili, lakini pia na hizi tetesi ambazo ziko midomoni mwa uongozi wa klabu Yanga, lakini ambazo still kama endapo tuna makubaliano, basi mambo yanaweza yakakaa fresh na mambo yakawa murwa na mambo yakawa sawa sawiani katika Jangwani, watoto Jangwani, watoto wa Vyura FC.